Baadhi ya wakulima wa mikoa ya Mwanza, Arusha na Kilimanjaro wamesema kuwa wanakabiliwa na tatizo kubwa la ukosefu wa mitaji, miundombinu duni na wadudu wanaoshambulia mazao, hali inayowafanya washindwe kuzalisha kwa tija. Wakulima hao wametoa kauli hiyo mkoani Morogoro wakati wa mkutano uliokutanisha wakulima mbalimbali. Taarifa zaidi na Monica Liampawe kutoka Morogoro.
Na wataalamu wa kilimo cha mazao ya mboga mboga na matunda wanakutana mjini Morogoro kujadili masuala mbalimbali yanayohusu kilimo hicho na kubadilishana uzoefu wa namna ya kuendeleza mnyororo wa thamani wa mazao hayo. Wakulima hawa wanaeleza changamoto na mafanikio ya kilimo hicho ambacho kinafadhiliwa na shirika la maendeleo la Japani JICA kupitia mpango wa maendeleo ya kilimo DADI.
Hawa watu wa JICA wametusaidia kutafuta masoko mengine Dar es Salaam. Kwa hivyo wametupeleka, tumepata yale masoko na tunayatumia sasa hivi. Kama walivyokushasema kwamba kipato cha mkulima kiliongezeka, ni kweli tumekwenda vizuri na tunaenda vizuri, lakini ziko changamoto ambazo zinatusumbua. Hali ya hewa inatusumbua, na kwa maana kwamba sasa hivi ukilima nyanya nje ya greenhouse inaweza ukaivuna zaidi ya mwezi mmoja tu imekwisha. Tatizo kubwa ambalo wakati mwingine tunalipata sisi wakulima, tunashindwa kuaminika ndani ya mabenki yetu.
Kwa mjini tumepata eka 60 ambazo tunategemea kuendeleza kupanda parachichi. Na changamoto ni mbegu. Mle ndani tunapanda hybrid F1 inaitwa Ana. Mbegu Njombe pale mwaka jana, mwaka juzi ilikuwepo, kufuatana na gharama wanayouza sasa hivi haipatikani. Tulikuwa tunanunua 100,000, lakini mwaka huu hamna aliyekuwa analeta, amesema inakaa muda mrefu, wanunuzi wanakuwa hamna. Kwa hiyo mwaka huu tumepanda mbegu ile tumeagiza Arusha, tumenunua, mna mbegu ndani, mbegu 1,000 kwa 115,000. Kwa hiyo pembejeo zipo bei juu sana.
Kiwango fulani katika swala la uzalishaji tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, ila soko limekuwa tatizo kwa upande wa sisi ya Arusha. Tumeomba serikali tusaidie kutuletea wawekezaji au wanunuzi au wa kimataifa waweze, kwa sababu kweli kuzalisha tunazalisha kwa kiwango kizuri.
Sisi tuna soko ambalo kidogo linajitosheleza, ambalo soko hilo linaitwa Buhongwa. Kwa hiyo wateja wetu wa mazao mbalimbali wanakusanyika pale kwa ajili ya kufuata biashara zetu za mazao.
Naye afisa kilimo mkuu kilimo cha mazao ya bustani kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Merisius Nzalawahe, anaeleza jitihada mbalimbali za kuendeleza kilimo hicho kwa manufaa ya wananchi ili kuongeza tija.
Na pia tunasisitiza kwamba pamoja na baadhi ya mazao yakizalisha kwa ziada ili kuongeza thamani, tunasisitiza waweze kusindika. Katika kusindika unaokoa yale mazao ambayo yangeweza kuharibika kwa kukosa soko, yani tunasema post harvest losses.
Kwa upande wake, mshauri mkuu kutoka JICA Ipei Itakula anasema mradi huo ni wa miaka 3 ambapo umeanza kutekelezwa katika wilaya ya Lushoto mkoani Tanga, lengo likiwa ni kuongeza mnyororo wa thamani na kutafuta masoko kwa wakulima.
So our approach is a market-oriented approach. We should start at the market survey first before talking about productions, so that we can improve the production as well as how to sell the product in accordance with market needs.
Ni Monica Liampoe, TBC, Morogoro.